Hichi kitu nasikia niwaambie pia. Hakuna kitu ambacho shetani anahakikisha watu hawafurahii kama kitu kinachoitwa wokovu. Wokovu ni furaha tosha kabisa, ila shetani amebadilisha wokovu kuwa ni maumivu sana. Na amebadilisha wapi sasa? Amebadilisha kwenye uchumi. Fanya utafiti, hiyo siongei kinafiki. Walokole wengi, waliookoka wengi wanasumbuka sana na uchumi. Kwa nini niwaambie hivyo? Wanasumbuka na uchumi kwa sababu hii moja. Yesu alipokuwa anataka kwenda kuianza kazi, Biblia inasema Roho alimchukua akampeleka nyikani ili ajaribiwe. Ndio ilikuwa kusudi, sio kwenda kuomba. Alipandishwa ili ajaribiwe. Yaani alipelekwa ili ajaribiwe. Sasa tunapoingia kuokoka, cha kwanza maana yake tumeamua kuwa kama Kristo. Lazima tujue kwamba kuna jaribu. Tunaanza kuhesabu majaribu Yesu aliyofanyiwa ndo ambao sisi tunafanyiwa leo. Jaribu la kwanza kabisa ambalo alijaribiwa Yesu ilikuwa ni kubadili kuamuru jiwe kwa mkate. Unajua unaweza ukafunga kabisa, naongea ukweli, unaweza ukafunga unataka kufungulia, yani hauna mwelekeo wa kupata hata ile wanasemaga nini ile futari. Na sisi walokole wengi, chunguza wewe, si unafunga? Wewe una futari wewe? Sisi ni watu ambao tumejidhatiti kwa kusema sisi hatunaga shida, hata maji tunafungulia. Tena mwingine kabisa anakuambia mimi hata maji ya moto nafungulia. Tena hapo anashuka kwenye tatu kavu. Kwa hiyo hilo sio la kwanza kwako. Hilo lilianza kwa Yesu, aliambiwa badili hili jiwe liwe mkate, kwa sababu alishajua huyu jamaa ana njaa. Na lazima na wewe pia ukiingia hapo utajaribiwa. Tujilinganishe mimi na Waislamu. Na wewe hapo. Wewe umefunga mara ngapi? Wale si wana mwezi mtukufu. Sisi hatuna mwezi mtukufu, sisi tuna miezi mitukufu. Sisi tunasikiliza tu utukufu wa Mungu tushukia tatu kavu, 2, 10, 30, hao wengine hao sasa hivi wanaenda 40. 40 inamaanisha nyie 70. 70 inamaanisha mmechukua mwezi mtukufu wa Ramadhani na wa Saidi na wa Juma. Yote mmeibeba mko nayo nyinyi. Lakini turudi kwenye uhalisia. Kwani hamjaonaga Waislamu wanavyofuturu wenzetu? Waislamu wanafuturu. Wewe una mfungo wa siku 12. Kufuturu kwako kwa shida moja. Mwenzio anapofuturu hapa kuna maziwa. Yaani heshima ili kuonyesha kwamba wale hawako kwenye majaribu. Yaani hata migahawa yote ya Chanika inabadilika, wanakuwa wanauza futari jioni. Kwa sababu wanajua kabisa hawa watu sio kwa jaribu kwenye msosi. Wanatakiwa wale washibe. Alafu cha ziada ambacho Mungu amekiruhusu kwao, yani amewaruhusu kwamba wasipungukiwe kitu kinachoitwa daku. Wewe nakuhakikisha funga hapo sasa hivi, nenda tatu kavu, alafu jitie nguvu, futuru uji wako. Nyie na mlivyo na mbwembwe mnawekaga na pilipili manga, weka pilipili manga, futuru uji wako vizuri. Ukishamaliza kufuturu, alafu tuliza ubongo vizuri, utasikia sauti inakwambiaje, hakikisha unakunywa uji mwingi, maana yafuatayo yanafurahisha. Unamaliza pale kufuturu na tatu kavu yako, lakini haujui kwamba usiku unatakiwa ule samaki, unatakiwa ule, lakini mwenzako hapungukiwi, anakula, anakunywa, anapata nini ile kufuturu, futari nzuri na maziwa yamezunguka, alafu saa 4 anakula chakula, hiyo ni dina. Alafu usiku anakula daku. Unajua daku anakulaga nini? Umewahi kufumania daku moja? Kuna ndugu yangu alikuwa anaitwa Ali, daku yao ni nzuri. Tulikuwa tunakula nyama, nyama zinapikwa kilo 3 nyama na ndizi zinawekwa pale. Na mimi nilitaka niwe ostaz. Ukiambia tu asalamu alaykum, alaykum, kaifali, twaiba, alhamdulillah. Wanajua tu ni Muislamu mwenzao, na mimi kumbe nilichokuwa nasubiria ni daku. Ila sisi tuliokoka daku haipo. Angalia jaribu la pili Yesu alilopewa. Yesu aliambiwa afanyeje? Nisujudie kidogo, nikupe miliki yote ya ulimwengu. Amepandishwa kwenye mlima kama huku unaonyeshwa miliki ya Chanika kule chini. Ayo, yani ingekuwa wewe, mbona kitambo tu kwa sababu unaonyeshwa Chanika pale na ukiangalia hauna nyumba. Yesu hakuwa hata na nyumba. Anaonyeshwa miliki, na maisha, anaonyeshwa magorofa, anaonyeshwa machimbo ya madini, anaonyeshwa mabenki, anaambiwa haya yote mimi nakupa.
Shetani huko hata asifike. Sasa hivi tu hapo unaambiwa wewe nisujudie kidogo, ninakupa ile da nature. Unasema ah, ngoja nikaichukue wasinizingue. Pale kumbe kuna 5,000 5,000. Kila hisi unamsujudia. Sasa shetani hapa, mnisikilize vizuri, alichofanya ameamua kuzuia zaidi kwenye uchumi wa watu waliookoka, kwa sababu hawa watu wakimiliki fedha watamtangaza Mungu wao kwa ukubwa ambapo kiwango hakijawahi kutangazwa. Sababu hakuna mtu anayeokoka akampenda Kristo asijisikie kujitoa kwa Kristo. Unajua kuna watu tuko hapa, mwingine anawaza anasema, yani mimi ningekuwa na hela huku juu tuliko, yani tungeshuka pale, wanakuta wakifika tu nimeshawaandalia kila kitu kipo pale, yani ni meza full meza wanakula. Ninamwambia mama mzee, ongeza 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 mama mzee. Hayo ni mawazo ya mtu ambaye hana hela, hana hela kabisa. Yani hivi sijui kama mnapataga hizo picha, yani unajisikia sasa uko hapa ila unasikia jinsi utakavyomkarimu mtu. Unamwambia mama mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wetu, chukua hili dompo. Lakini ukishuka, yani unatembea mwenyewe hauelewi, yani hata dompo lenyewe unalisikia kwa watu. Roho wa Bwana atusaidie sana watu.
Amen.
Yani ndio kitu ambacho adui ametuzuia sana, amezuia sana uchumi ili watu washindwe kumwabudu Mungu. Na ili nikuelekeze kitu pekee kinachoweza kufungua uchumi wa mtu, sio kuomba, sio kufunga, sio kuhudhuria ibadani. Kinachofunguaga uwaga ni kutoa tu, watu wa Mungu.
Amen.
Mimi nimeona matajiri wengi waliotajirika ni kwa sababu ya kutoa tu. Kwa Mungu akiwa anakuletea mbeba maono, akikwambia kwamba tunamkesha mwezi huu, wewe unajua kabisa nina uwezo wa kutoa kilo ya sukari, na unajua kabisa mimi nimeletwa hapa kusaidia huduma, wewe toa. Usianze kuuliza wamama wako wapi. Kwa sababu siku ya kufa ujue, yani kila mtu ataondoka kivyake. Hata mimi nikiondoka na mama Mbasha ni dharura, ila mimi na hakika nilikuja mwenyewe, sasa nikaondoka mwenyewe. Kwa wewe unachofanya wewe fanya wewe, kwa sababu unajua niko hapa, Mungu kanileta kwa wakati fulani tu ndio nitakuwa nao, lakini kuna wakati unakuja sitakuwepo. Kwa ule wakati ambao upo fanya kwa bidii, ili hata usiku ukiondoka kuna pengo kabisa. Yaani watu wenyewe waanze kuhangaika kuliziba alizibiki. Lakini umeshafanya, na Mungu akiona hamna wa kuziba pale, Mungu ndo aga anajitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ukiwa umewekwa na Mungu, wewe fanya kusaidia huduma iende. Na kila mtu akiujua huu moyo, mtabarikiwa sana. Muda mwingine nyumbani kwako hata unga. Unakumbuka mara ya mwisho wewe kuwa na kiroba ndani ni lini? Unga wako umekuwa kupima robo robo kwa sababu gani? Kipindi Mungu alipokupa unga haukusikia kusaidia. Unajua uko na unga ndani ukachukua kilo moja. Ni kweli kilo sio 20 na ngapi ile kiroba?
Na 28 ilikuwa 25.
20 na ngapi? 29.
Kilo ngapi? 25 28.
Linakuwa na kilo 25. Kwani kwenye 25 ukichukua kilo 2 alafu kasema baba mchungaji, babangu, nimeleta hizi kilo 2. Naonaga watoto hapa wanakaa kambi. Baba, hebu hao watoto wale. Unajua unaweza kalisha watoto, kumbe kwenye ulimwengu wa roho kinabii umetabiria mambo makubwa ambayo usingeweza kuyamudu mbeleni. Vile unatoa tu hicho kidogo. Mjane si alikuwa na konzi ya unga, alipotoa unga ulipungua kwenye pipa. Mwanamke si alikuwa na mafuta kidogo kibaba, alipotoa ulipungua. Kwa Mungu huwa ni Mungu anaongeza kwa mtu anayetoa. Unapokuwa umeitwa na Mungu, jua jinsi ya kuwa msaada kwenye hiyo huduma ulioitiwa.
Amen.
Mtu mmoja elewa.